ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا عباد الله، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله، وأحثكم على طاعته واجتناب نواهيه، وأستفتح بالذي هو خير. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة الكرام، Ama baada ya kumhimidi anayestahiki himdi na shukrani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni furaha kwa kuipata taufiki hii mimi na wewe kuweza kukusanyika katika nyumba hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha kwanza kabisa naihusia nafsi yangu dhaifu pamoja na kuzihusia nafsi zenu tukufu katika wasia ambao kwamba ni wasiyatul awwalina wal akhirin. Mwenyezi Mungu akituambia kwamba walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, wallahi hakika tumewapatia wasia ambao kwamba tuliwapatia kitabu kabla yenu nyinyi, yani al-awwalin, na nyinyi ambao kwamba ni watu wa mwisho, kwamba mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu cha kwanza naihusia nafsi yangu iliyokuwa dhaifu yenye makosa mengi. Pili, pia naihusia nafsi zenu tukufu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba yeyote aliyopatiwa hikma mtu huyo faqad utiya khairan kathira, amepatiwa khairi nyingi. Ikiwa ni khairi basi ambazo kwamba mtu ajifakhiri nazo ni khairi za hikma. Rawa al-Imam al-Maqdisi wad-Dailami anna Aba Dharr radiyallahu ta'ala anhu qala awsani khalili, yani Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, faqala bi arba'i kalimatin hunna ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Al-Imam ad-Dailami na Al-Imam al-Maqdisi katika kitabu Al-Firdaus wameipokea hadithi kwamba Sayyidina Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba awsani khalili, alinihusia mimi bui wangu. Abu Dharr hakusema kwamba awsani sadiqi, lakini akasema kwamba awsani khalili, amenihusia mimi bui wangu, bi arba'i kalimatin, kwa mambo manne. Hunna, hayo mambo manne, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, yanapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Yani hivyo vilma vinne alivyohusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Abu Dharr anasema lau nitapatiwa dunia yote na vilivyomo ndani ya dunia iwe ni milki yangu, kisha nipatiwe hivi vilma vinne, basi mimi nitachagua vilma vinne kama hivi. Tuomba Muislamu mmoja anyamazishe redio inshallah. Anasema kwamba vilma vinne kama hivi ahabu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, vinapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Maana yake ni nini? Ni kwamba Abu Dharr vilma vinne kama hivyo alivyohusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dunia, akiambiwa achague katika dunia na vilivyomo ndani ya dunia, Vyote viwe ni milki yake, kisha apatiwe vilma vinne kama hivi, achaguzwe katika vitu hivi viwili, yeye angechagua vilma vinne. Ni vilma gani hivi? Na ndio maana nikasema kwamba Mwenyezi Mungu amesema kwamba anayepatiwa hikma amepatiwa kheri kubwa, na hakuna mtu ambaye kwamba ana hikma kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikhwani fillah, naomba kwanza muniazime masikizi yenu ya nyoyo kabla masikizi ya nyama ama masikizi ya kiwiliwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu vilma kama hivi ni vitu ambavyo kwamba ni muhimu kwetu sisi katika maisha ya duniani na vitatufaa mpaka katika maisha ya akhira, kwa sababu mu'min siku zote anaitafuta hikma. Alhikmatu dhalatul mu'min, mu'min siku zote kipotezo chake ama kitu kilichompotea yeye ni hikma, na wakati wowote mu'min anapoisikia hikma, hikma kama ile anaikamata. Na ndio maana tukaambiwa khudhil hikmata walau min afwahil majanin, chukueni hikma hata kama ni katika vinywa vya wenda wazimu. Je, hikma ikiwa inatoka kwa ahabbu khalqillahi kullihim rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hikma hiyo inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vipi tuikumbatie hikma kama hiyo? Siku moja kuna mfalme alikuwa ameketi, mara kuna mtu akapita mwenye nguo chafu, nguo zimeraruka, watu wakamuona ni mwenda wazimu mtu kama yule. Yule bwana akasema, mimi nauza kilma, yani kuna neno naliuza mimi, ama kuna msemo nauuza. Watu wakashangaa, neno pia linauzwa? Lakini mfalme kama yule alikuwa ni mtu ambaye kwamba hadharau kitu, akasema niitieni huyo mtu ambaye kwamba huyo bwana anayeiuza hicho kilma. Yule bwana alipoitwa akaulizwa, ni kilma gani unachokiuza? Akasema kuna kilma mimi nakiuza, lakini nakiuza kiasi fulani, yani ni kilma, lakini kwa mfano, yani wakati wetu huu waseme kwamba anakiuza kama 100,000 ya Kenya. Sasa wale watu wakasema neno litanunuliwa kwa bei hiyo? Yule mfalme akasema inshallah mimi nitakupatia 100,000 niuzie hicho kilma. Yule bwana akamwambia, kilma ninachokuuzia kinasema kwamba hata nawe, yani hata wewe. Mfalme akakichukua kile kilma akakiandika sehemu yake ambayo kwamba huwa ananyolewa sehemu kama hiyo. Sasa huyu mfalme akaishi maisha yake, siku katika siku ambayo kwamba anaenda kunyolewa, ameketi ile sehemu ya kinyozi, yule mwenye kumnyoa amekuja sehemu kama ile. Kabla hajaanza kumnyoa, mfalme alikuwa ameinamisha kichwa chini. Alipoinua kichwa juu, analiona lile neno alilolinunua, hata nawe, yani hata wewe. Basi lile neno akalisoma yule mfalme, hata nawe. Alipolisoma lile neno, huyu kinyozi akashtuka, la, si mimi nimetumwa. Si wewe umetumwa, umetumwa na nani? Akaanza kusema sasa, waziri fulani amenituma nije nikuue, ndio amesema kwamba hii ni fursa ambayo kwamba naweza kukuua, kwa sababu sasa hivi mimi nakunyoa, hakuna mwingine ambaye kwamba anaweza kukishika kichwa chako isipokuwa ni mimi. Sasa mfalme akakumbuka kwamba ile hikma ambayo kwamba alinunua kumbe inaokoa maisha yake. Sasa hikma hii inatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Abu Dharri. Ni maneno mangapi anamuhusia? Ni maneno manne. Wama hiya, na ni yapi hayo maneno? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dharr jaddid as-safinata fa inna al-bahra amiq. Mtume anamwambia Abu Dharri, ewe Abu Dharri, jaddid as-safinata, lifanye upya jahazi lako, hilo jahazi uliokuwa nalo lifanye upya, fa inna al-bahra amiqun, kwani hakika ya bahari ni yenye ukweto, ni yenye kina kikubwa. Bahari iko deep, ifanye upya hilo jahazi lako ili ufike katika safari yako salama. Basi jahazi niliwe liko katika hali nzuri. Kilma cha pili ama wasia wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dharr, wa akthiri zada, nafanya wingi wa zawadi, fa inna safara tawilun, kwani hakika ya safari ni mrefu. Wasia watatu anasema wa akhlisil amala, fanya ikhlas katika amali, fa inna naqida basirun, kwani hakika yule mkosoaji ni mwenye kuona, Allah subhanahu wa ta'ala. Wasia wa nne anamwambia wakhaffifil himla, Hebu fanya hafifu mzigo wako, ufanye uwe ni hafifu. Fa innal aqabata kaud, kwani hakika ya vikwazo katika hiyo njia ni vingi na ni huwezi kuviepuka, lazima huwezi kuviacha hivyo vikwazo mpaka mzigo wako uwe ni mwepesi. Wasia huu ambao kwamba haukumfaa Abu Dharr peke yake, mpaka Abu Dharr akawa anasema kwamba ahabu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, kwamba hivyo vilima vinne vilikuwa vinapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Wasia huu utamfaa yeye na umewafaa yeye na wengineo na mimi mpaka siku ya Kiyama, ikiwa tutaushika wasia kama huu. Wasia wa kwanza, Mtume anamwambia Abu Dharr, anamwambia jaddidi safinata, ahkimi safina, lizatitishe safina lako, jahazi lako. Kwa nini alizatitishe ama alifanye madhubuti? Kwa sababu tukichukua mfano leo, kuna watu wanasafiri wanatoka Mombasa wanaenda Unguja ama wanaenda Zanzibar kwa bahari, ama wanatoka Mombasa wanaenda Somali kwa bahari. Ikiwa safari kama ile anaitaka safari ile iwe ni salama, ni hapa ni sehemu sio ndefu, labda ni siku moja labda ama masaa 12. Ikiwa anataka safari yake iwe mzuri, lazima lile jahazi liangaliwe. Je, lina uzima? Safari kama hii. Ikiwa unataka kusafiri labda utoke Mombasa mpaka India kwa jahazi, ni lazima kwamba jahazi lako liwe ni zuri, liwe ni jipya, liwe halina matatizo yoyote, ndio utafika sehemu yako unayotaka kwa salama. Ikiwa ni mawimbi utayapasua, ikiwa ni matatizo yote ya baharini utaepuka, ikiwa jahazi kama lile lipo sawa. Sasa fa kaif idha kanat ar-rihlatu ila dari al-akhirah, vipi ikiwa safari hiyo inatoka hapa duniani mpaka darul akhirah, ni vipi jahazi linatakana liwe limezatitiwa? Safari ambayo kwamba haithul qabru wal barzakh, safari ambayo kwamba ndani yake unatoka kutoka kaburini unaenda katika maisha ya barzakh. Mwenyezi Mungu anasema thumma amatahu fa aqbara, baada ya kwamba umepatiwa mauti wewe umefishwa, unaingishwa ndani ya kaburi, kisha anakuambia huko katika barzakh, thumma innakum yawmal qiyamati thumma innakum wa min waraihim jahannam wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Mwenyezi Mungu anaizungumzia barzakh, anasema wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, na nyuma ya hayo mauti kuna maisha mengine yanaitwa maisha ya barzakh. Kwa hiyo ukiingia ndani ya kabri sio kwamba story imemalizika, kuna maisha mengine ya barzakh. Ukitoka katika maisha hayo ya barzakh ni safari bado inaendelea. Thumma alba'thu wan-nashru, kisha kuna kufufuliwa. Thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun, kisha hakika yenu nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa. An-nashru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini katika suratul Mulk? Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ukitoka katika ba'thi na an-nashr unaingia katika nini? Unaingia katika al-mizan, unaingia katika al-hisab, unaingia katika as-sirat. Haya yote unayapitia. Angalia safari ilivyokuwa ni mrefu na ilivyokuwa ni mzito. Kwanza ni kaburini. Tukizungumzia kabri ni maudhui marefu. Kisha kuna barzakh. Ukizungumzia barzakh ni maisha marefu. Kisha kuna kufufuliwa. Huko kufufuliwa pia kuna habari mzito. Kisha kuna hisab, kuna almizan. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Kuna hisabu, kuna almizan. Kisha baada hiyo kuna as-sirat. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kila mmoja wetu ataipitia njia kama hii as-sirat, ambayo kwamba jisrun mumtaddun, hili ni daraja ambalo kwamba liko katikati ya moto wa Jahannam. Adaqu min ash-sha'ri, daraja kama hili ni jembamba kuliko unywele. Wa ahaddu min as-sayf, na ni lenye na makali ama lenye kukata kuliko upanga. Sasa unapitia njia kama hii, hauna njia nyingine. Wa ba'dahu aljannatu au an-nar, na baada ya kupitia vyote haya, hapo uingie katika moto ama uingie katika pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi.
Mwenyezi Mungu anatuambia faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, yoyote ambaye kwamba ataepushwa na hiyo adhabu ya moto kisha akaingishwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo faqad faza, hakika amefaulu na amepata saada. Kufaulu kwetu sisi sio kwa kupata mali, kwa kupata watoto, kwa kupata vyeo katika dunia. Kufaulu kwa hakika ni kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ndiyo safari. Fahadhihi rihlatu tahtaju ila safinati taqwa wal iman. Hii safari inahitajia jahazi ambalo kwamba ni iman na uchaji Mungu. Fi maidani dunia, jahazi kama hilo ambalo kwamba ndani yake ni uchaji Mungu na takwa, ni katika huu uwanja wa dunia. Maijatin bitaqallubati washubuhat, dunia ambayo kwamba ina mawimbi ya matamanio, ina mawimbi ya shubuhat, ina mawimbi ya starehe. Mtu anasahau kabisa kwamba kuna hii safari ambayo kwamba ni mzito, anaisahau kabisa safari ambayo kwamba ni yenye kutisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa safari kama hii inahitajia jahazi ambalo kwamba lipo salama. Ndio Mtume anamwambia Abu Dharri, jaddidi safinata fa innal bahra amiqun, ewe Abu Dharri, lifanyie upya jahazi lako, kwani hakika ya bahari amiqun, ni yenye kina. Nadhani tumeona kwa mukhtasar kina cha bahari kama hii ni kaburi, ni barzakh, na baada ya barzakh kuna kufufuliwa, kuna kukusanywa, kuna kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo kwamba watu wanasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wote wamepanga swafu, hakuna mwenye kuzungumza, watu wote wanaisubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii ni safari ambayo kwamba ni mzito, safari ya kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari kama hii maandalizi yake tunaambiwa nini? Jaddidi safinata fa inna al-bahra amiq. Luqman al-Hakim alayhi salam alimuhusia mwanawe, anamwambia ya bunayya inna ad-dunya bahrun amiqun qad gharika fihi kathirun minan nas, ewe mwanangu kipenzi, hakika hii dunia ni bahari ambayo kwamba ni yenye kina kirefu. Wengi katika watu wamegharikika, wengi katika watu wameangamia katika hiki kina cha hii bahari ambayo kwamba ni dunia. Faltakun safinatuka, basi iwe jahazi lako katika hii dunia ni kitu gani? Taqwallahi, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hashwuha, na iwe katika hilo jahazi mzigo ambao kwamba utaupandisha, yani ile shehena ambayo kwamba utaingisha ndani ya hilo jahazi lako, imanan billahi azza wa jalla, iwe ni imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shirauha, na iwe ile tanga, yani katika lile jahazi kuna tambara lile linalofungwa linaitwa tanga, ambalo kwamba ndio linampeleka mtu kwa sababu ya hilo tanga. Sasa lile tanga lako katika hilo jahazi iwe ni kitu gani? Atawakkul ala Allah, iwe ni kumwegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia la'allaka tanju, huenda ukifanya hivyo ukaokoka. Kwa kufanya hivyo, ikiwa kwamba jahazi lako ni takwa, kisha ikawa umebeba katika hilo jahazi lako iman, na ikawa umejalia tanga lake katika hilo jahazi ni atawakul, huenda ukafaulu. Katika riwaya nyingine wanasema kwamba araka najin, na kuona wewe kwamba wewe ni mwenye kufaulu, la'allaka najin wala araka najian, huenda ukafaulu, lakini sikuoni kwamba utafaulu, kwamba utaokoka katika hii dunia, kwa sababu mitihani ni mingi. Ndo Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala akawa anatuambia kwamba inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna. Nasema inna lillah, hakika Mwenyezi Mungu anao waja, ibadan futana, kuna waja ambao kwamba ni wajanja, kuna watu ambao kwamba ni waerevu. Watu hao uerevu wao ni nini? Je, ni kuiba mali ama je ni kufanya ujanja ujanja, kupora mali za watu, ama kuchukua mashamba ya watu, ama wako na mali mingi, ama wako na vyeo katika dunia? La, Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya. Ujanja wao ni nini? Talaqu dunya, wameipa talaka dunia, talaka dunia. Kama Sayyiduna Ali, Sayyiduna Ali anaiambia dunia, ya dunia talaqtuki thalatha, ewe dunia nimekupatia talaka tatu, la raj'ata fiha. Talaka tatu huwezi kumrudia mke. Ukimpatia mke wako talaka tatu huwezi kumrudia mpaka olewe na mtu mwingine, na sio kuolewa tu kwamba ameolewa kisha hata yadhuka usailataha, mpaka yule anayemuoa amwingilie, kisha baada ya pale akimpatia talaka unaweza ukamrudia. Sasa Sayyiduna Ali anasema talaqtuki thalatha, wewe dunia nimekupatia talaka tatu ambazo kwamba sitokurudia, maana dunia akawa hana habari nayo. Sasa kuna watu ambao kwamba ni waja wa Mwenyezi Mungu, ni wajanja na ni werevu katika hii dunia, wameipatia dunia talaka. Nadharu fiha, walitizama kama katika hii dunia, falamma alimu, walipojua kwamba hii dunia annaha laysat lihayyin watana, hii dunia haina, siyo sehemu ya kitu ambacho kwamba kiko hai. Yani sisi wanadamu, maadamu sisi tulipatiwa uhai, basi si sehemu yetu. Sehemu ya uhai la hiya alhayawanu ni darul akhirah. Dunia ilisifiwa kwamba matau dunya qalilun, starehe za dunia ni chache mno. Qalilun ala wazni fa'ilun, qalilun ni chache mno. Tena hii hapa dhummateni kusema qalilun litaqlil, neno yenyewe ni chache, kisha hapa hii tanwini inamaanisha taqlil, maanake ni uchache zaidi ya uchache. Sasa hii dunia ni chache, lakini akhira Mwenyezi Mungu akasema la hiya alhayawan, hiyo akhira akaisifu hayawan. Hayawani si mnyama, si kwa maana hayawanu mnyama, la, hayawanu ni kwa maana ya hayat, inkuja kwa wazni wa faalan, na hii inaitwa mubalagha. Kama Mwenyezi Mungu kusema Arrahman, hii ni mubalagha, manake mwenye kusikitikia mno, mwenye rehma nyingi, ndio Arrahman kwa wazni wa mubalagha. Sasa Mwenyezi Mungu alipoisifu akhira akasema la hiya alhayawan, ni kuonesha kwamba ukitaka uhai wa uhakika basi ni akhira. Sasa kuna watu nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan, waliijalia hii dunia kwamba ni mawimbi tu. Wewe ukiona wimbi katika bahari linakuja na uko karibu na ufuo wa bahari, je, utalikimbilia lile wimbi ama utatoka nje ya bahari? Jaaluha lujjatan wattakhadhu, hawa watu walipoiona, walipoifanya kwamba hii dunia ni mawimbi, wattakhadhu salihal a'mal, wakafanya amali iliyokuwa mzuri, fiha sufuna, kuwa ndiyo majahazi yao. Sasa Alimamu Shafi'i anaturudisha tena katika wasia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Dharr, jaddid safinataka fa innal bahra amiqun, ifanye upya safina yako, jahazi yako, kwani hakika ya bahari ni yenye kina kirefu. Bahari kama hii ipo deep, hauwezi ukaogelea wewe mwenyewe, lazima utumie safina, na safina ya kuitumia ni taqwallahi na iman na atawakkul ala Allah. Wasia wa pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dharr, anamwambia kwamba wa akthiri zada fa inna safara tawilun, nafanya wingi wa kuandaa zawadi. Fa inna safara, kwani hakika hiyo safari, tawilun, ni safari ambayo kwamba ni mrefu. Siku zote mtu anaandaa ama anafanya maandalizi kulingana na safari ambayo kwamba anaenda. Ikiwa unatoka hapa unaenda Mlolongo, haina haja maandalizi makubwa. Ikiwa unatoka hapa unaenda Nairobi, haina haja maandalizi makubwa. Ikiwa unatoka hapa Kenya unaingia Tanzania, maandalizi ni tofauti ya wewe kutoka hapa kwenda Mombasa. Ikiwa unaenda Tanzania, lazima utahakikisha kwamba kitambulisho kipo na passport ipo. Ikiwa unatoka hapa East Africa, labda unaenda Central Africa, maandalizi yanakuwa makubwa zaidi. Ikiwa unatoka nje ya Afrika unaenda continent nyingine, maandalizi yanakuwa makubwa zaidi. Vipi maandalizi yetu ya safari zetu katika hii dunia ni makubwa kuliko maandalizi yetu ya safari ya kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa wa akthiri zada, fanya wingi wa kuandaa zawadi. Na azadi sio maana ni ile zawadi unampelekea mtu, la, Kile kitu ambacho kwamba kitakusaidia katika hii safari unayoenda. Je, kitakufikisha? Chakula kinakufikisha, maji yanakufikisha? Je, dawa endapo utakuwa na maradhi utakuwa nayo? Wa akthiri zada fa inna safara tawilu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakitumia hiki kilma, watazawadu, andaeni zadi, fa inna khaira zadi taqwa, bora ya zawadi ya kuiandaa ni uchaji Mungu. Hakuna zawadi nyingine isipokuwa taqwa Allah. Taqwa Allah ndiyo bora ya zawadi ambayo kwamba mimi na wewe tuiandae. Endapo kwamba mimi na wewe tutashikamana na zawadi kama hii, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa hatuna matatizo katika safari yetu. Lakini ikiwa ni kinyume na hapo, basi tuna shida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wasia wa pili Abu Dharr anawaambiwa, anasema kwamba akaambiwa aandae zawadi kwa ajili ya safari kama hii. Kitu cha tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia wa akhlisil amala, fanya ikhlasi katika amali, itakase amali yako. Wa akhlisil amala, fanya ikhlasi katika amali. Fa inna an-naqida basirun, kwani hakika mkosoaji ni mwenye kuona. Fanya ikhlas katika amali, na ikhlasu hii ni daraja iliyokuwa kubwa. Tunaambiwa kwamba hata malaika hawaijui ikhlas ni nini. Yani ikhlas sio kitu cha kuelezewa kwamba ikhlas ipo hivi, ukifanya hivi utajua wewe una ikhlas. La, ikhlas haidhihiri kwa kuswali wala kwa kufunga wala kwa nini. Ikhlas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndo anaijua. Amali moja tu ndio imetokamana na shubha na riya, ni amali ya somo. Mtu anapofunga anafunga ikhlasan lillah, kwa sababu mtu anaweza akadai kwamba amefunga kisha akawa hakufunga na watu wasijue. Kwa hiyo mtu akisema kwamba amefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa kusema kwamba anapoifanya amali kama hii mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajua kwamba hii amali haikupendelewa mtu mwingine isipokuwa mimi. Ndio maana akasema asomu li wa ana ajizi bi. Tofauti na amali nyingine, amali nyingine zote ziko na riaa. Huenda mtu akafanya amali na ukamwona amedumu na amali na watu wakamuona ni mtu mwema, lakini kumbe hana ikhlas katika amali yake. Ni kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la lilghair, si kwa ajili ya mwingine, ukawa unaifanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema waqadimna ila ma amilu, yataletwa wale ambao kwamba watu wameyafanya katika amali, kisha Mwenyezi Mungu anasema faj'alnahu haba'an manthura, yale yote Mwenyezi Mungu anayajalia kuwa ni vumbi lenye kupeperushwa. Kuna watu wanaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika wanawatambua kwamba hawa ni wema, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la, hao walifanya kwa ajili ya waseme kwamba ni watu wema, hao walitoa ili wasifiwe, hao walifanya hili kwa ajili ya kadhaa, na walishapata katika dunia. Kwa hiyo ikhlas ni kitu ambacho kwamba ni daraja iliyokuwa kubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali amali ambayo kwamba haijapendelewa radhi yake. Yaani ikiwa utafanya amali lakini ndani yake haujataka kwamba unaifanya amali kama ile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu haikubali ile amali. Kwa hiyo mimi na wewe tufanye amali kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona, na tufanye amali si kwa ajili ya mtu yoyote. Unaposwali, kuna mmoja katika watu wakubwa aliamka usiku akawa anaswali, ameamka na mtoto wake. Yule mtoto akawa anasema sasa hawa wote wamelala, hawajui kwamba kuna qiyamul layli ama kuna tahajjud. Akaambiwa afadhali wale waliolala kuliko wewe unaojiona kwamba umefanya nini, unafanya ibada. Kule kujiona pia kuna kupeleka kwamba amali yako iharibike. Kuna time unaweza kumuona mtu amekuja amefanya kitu, lakini kwa nini asingefanya hivi? Kule pia kujiona kwamba wewe ndio unajua ibada kuna kupeleka katika kuharibu amali yako unayoifanya. Kwa hiyo kitu cha tatu Mtume anamwambia Abu Dharr, wa akhlisil amala, fanya ikhlasi katika amali, fa inna an-naqida basir, kwani hakika yule ambaye kwamba ni mkosoaji, basirun, ni mwenye kuona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio tunaambiwa ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, Mwenyezi Mungu anajua kule kukhini kwa macho na yalofichika ndani ya vifua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yote haya, na Mwenyezi Mungu anaona, na Mwenyezi Mungu anatizama katika moyo. Sasa unapofanya amali, kitu cha kwanza kinachoangaliwa ni moyo wako. Je, moyo wako vipi? Tumekuja hapa msikitini, je, sote lengo letu ni kuswali kwa ajili ya Allah? Je, sote tunaitaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa ni hivyo, Mwenyezi Mungu atujalie sote ni katika mukhlisin. Kitu cha nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dharr katika wasia kama huu, anamwambia kwamba wakhafifil himla, khafifisha sana, yani ufanye mwepesi mzigo wako. Fa innal aqabata kaud, kwani hakika vikwazo katika hiyo njia ni vikwazo ambavyo kwamba ni shaka, ambavyo kwamba ni vizito. Kwa hiyo unapopanda mlima unatakana uwe na mzigo ambao kwamba ni mwepesi ili uweze kupanda. Ikiwa mzigo ni mzito katika mlima utakushinda kupanda. Sasa safari hii ambayo kwamba tunaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni safari iliyokuwa mzito, ni safari ya mbali. Sasa unatakana ufanye wepesi mzigo wako, na mzigo wenyewe unapendelewa ni nini? Ni maasi. Fanya wepesi, yani maasi hakikisha unaepukana nayo. Wanasema kufanya tauba ni jambo zuri, ni amrun mustahabu, ni jambo ambalo kwamba lapendekezwa. Wa tarkul maasi ahabbu, lakini kuyaacha maasi ni kitu ambacho kwamba chapendekezwa zaidi. Kwa hiyo usiseme kwamba wacha nijaribu kufanya hili kisha nitaleta istighfar. La, yale maasi yaepuke kabisa, yale maasi yaepuke kabisa. Huu ni wasia ambao kwamba Abu Dharri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpatia, na Abu Dharri akawa anasema kwamba hunna, hivyo vilma vinne nilivyopatiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, yapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Wasia kama huu tuseme sahihi ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba wa'lamu anna fikum rasulallah, tambueni kwamba ndani yenu kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiya dharfia, yani wewe, sisi tulipo hapa, Qur'ani sio kwamba ilimalizika kwamba ni waliambiwa maswahaba, la, hata sasa hii mtume yupo pamoja na sisi. Mtume ndio anatuambia maneno haya. Je, haya maneno yangekuwa ni bora kuliko dunia na vilivyomo? Yani lao mtume atuambie kwamba sasa wewe ndio utakuwa ni mfalme wa dunia mzima, wote wako chini yako, magari yote wewe ndio amri yako, majumba yote ndio ni amri yako, wanawake wote ndio amri yako, kila kitu ni wewe. Mimi na wewe tungechagua vilma hivi ama tungechagua dunia? Ikiwa tutaichagua dunia, basi tujue kwamba sisi dunia iko katika vifua vyetu na hatuwezi faulu ikiwa dunia iko katika nyoyo zetu. Usisemi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.